Tulio wengi tufitima zetu kwa sababu Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Bwana, namsikiliza mtumishi wa Mungu Nigeria. Anasema ukitaka kufanikiwa usinunue kitu kwa pesa ya mkononi ambayo haijazalishwa. Nunua kitu kwa pesa ya faida. Leo elewa sana. Yaani ile point ilipiga pa. Akasema hivi, mimi mtoto wangu anaweza akaniomba hela, ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanikiwa sana. Baba, naomba hela nikasherehekee birthday na rafiki zangu. Ninatafuta sehemu ambayo nimezalisha hiyo milioni 1 kama faida ndo nampa. Kama hakuna namwambia sina hela. Lakini mtoto anajua baba ana bilioni 1 kama biashara anayo, lakini namwambia sina hela kwa sababu hakuna sehemu ambayo imezalisha kama faida, nichukue ile faida nimpe. Sio elewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unaelewa. Usinunue simu kwa pesa ambayo hujaza. Nunua simu kwa faida. Usiende kusuka nywele kwa pesa, nunua suka nywele kwa faida uliyozalisha. Faida ndio ikasuke nywele. Chukua shilingi 20,000 na shilingi 50,000, anachukua shilingi 20,000 anaenda kusuka maskini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachukua 20,000 anakwenda kusuka. Maskini yangu. Ana miaka 20, 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shilingi unachukua unaenda kusuka 20,000 nzima. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilishawahi kuishi na binti mmoja, wewe napenda sana kumtolea mfano. Binti yangu mmoja nishawahi kuishi naye. Kwangu alikuwa ana shida sana. Sema basi tatu, alikuwa na smartphone nzuri tu. Sikutaka kumwambia, nilikuwa namwacha. Siku moja akaniambia uze hii simu. Niuze hii simu, ninunue simu ndogo biashara. Ah, akili imekusogea. Alipouza ile simu, alinunua vitenge hivi pande tatu tatu. Hivyo pea mbili nakwambia mimi shahidi. Kimoja akanilazimisha mimi kukopa, nilikuwa sitaki. Sasa una visa chukua sina hela wewe, kauziwe, chukua, chukua, chukua mama, chukua nikiingia mbele, chukua. Kingine sasa kaenda akamkopesha simu ya sana. Yule mwingine naye pia akauza hapa akakopesha simu. Kwa macho hii na mtaji hajaoa na mtu yeyote. Ali msichana. Msichana mrembo sana, lakini amechukua pesa yake ameenda kusuka. Siku hii ana nywele zake anasuka hizo, anazibana hizo, hasuki. Kwa siku moja pale mtoto msichana mbona hana nguo, lakini ana hela. Akaenda gauni yake moja tu mbili hivi kanisani. Hizo hizo. Ajinga jinga akili nyingi kichwani. Mpaka anunulie naye gauni. Yule binti alienda. Yule binti akaenda ayana tegemea mwenyewe sasa hivi na siku nimebaki kafanya kazi biashara naenda huko alienda mbali. Siku ni hajaolewa mpaka sasa hivi. Dogo. Bonge ya kama supermarket. Akasema lazima ufike hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie pesa ambayo haijazalishwa, zalisha pesa tu. Na usitumie yote faida yote. Yako majira utasuka mwana. Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na mapesa yako mengi utasuka wala hautaona ile pesa yako. Majira bado hajafika. Endelea ku make money. Make money my dear. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira ya kusuka yanakuja kwenye mitindo mingine mizuri zaidi ya sasa hivi. Mizuri zaidi utasuka, utapendeza mpaka watasema, "Eh, Bwana Yesu asifiwe sana." Ukiwa bado ni mtu wa kutiatia maji, achana na mambo ya starehe na kujionyesha. Subiri majira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi mazuri ya fedha, mambo yasiyokuwa na mwikili tunanunua. Kuna pipi, nipe biskuti yako na ka 500 hapo. Ka 500 ungekatunza. Ungetengeneza kibubu kwa wale watu kao unakatia, usingekula biskuti. Nipe nani afya hapo nani nyeusi. Sasa afya inakusaidia nini? Hata ukiingia kwenye Google faida ya afya. Ingia kwenye Google andika faida ya afya nyeusi. Hamna zaidi ya madhara. Ungechukua kikombe hapo, kuna bomba maji ya bure hapo. Kuna mtu shaomba hela maji hapo. Chota maji hapo kunywa malize kiu wewe. Yaani kiu Pepsi hapo, maega ipo. Pepsi ya baridi ile inakaribia kuganda.
Ajali.
Utagandishwa hapo, utaenda ng'ambo. Punguza matumizi yasiyokuwa na msingi wowote, utoboe. Unaweza ukawa tajiri wewe, unaweza kabisa. Ni kwa sababu unatumia pesa. Maji, maji, pe maji hapo ya 600. Chupa. Nawafundisha kila kitu. Hizi chupa zinauzwa shilingi ngapi? Chupa za maji zinauzwa shilingi ngapi? Chupa zile za maji zile special. Eh? 1000 na mnoga za watoto bwana, ziko za 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tia maji yako kwenye chupa, njoo nayo kanisani. Kwa tunakagua. Ambaye ana maji ya special nani hapa? Njoo. Una kiu yako, maji yako pembeni. Pesa shilingi ngapi hapa? Sifa tu na chupa la 800. Wakuone kama una hela. Inakusaidia nini ya maji ya 800? Wakati una kitu. Inakusaidia nini? Mimi nilikuwa sijui kuweka akiba, nilikuwa sina akili kweli mimi. Siku moja samehe ndugu yangu. Kama msamaha mbele ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kisha kugombana huyu ndugu yangu, gombana siku tunaenda Ngarambe.
Shangilie, sina tabia nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wewe mwenyewe, wanawake wengi wanakaukolo, wanaume wako wanakaona shida, sisi tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, wewe hela zako unatumiaje? Jifunze kutumia pesa. Nikamwambia wewe, usirudie tena kuniambia hilo neno. Tafadhali tuheshimiane. Mbona uniambia sisi kutumia hela kivipi? Nimefanya hivi, Mungu nikamuorozesha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baadaye Bwana asifiwe sana. Tafikia kweli malengo yangu mimi. Nikamwambia mimi wanawake sawa starehe, mimi nafanya starehe hizi, mimi starehe fanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nguo watu wananibariki, nguo wananipa. Sisi nimesuka hizi nywele jamani, sijatoa hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu amenipigia simu, mama njoo saloni fulani uje usuke. Hey, mimi unajua hamna mke wangu, hali unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaangalia. Nikaanza kuweka akiba kwenye akaunti yangu hiyo hiyo. Na akaunti yangu ambayo inaingiaga mshahara tu, haina kitu kingine zaidi ya mshahara za mwanamke huyu. Akasema kupunguza haya maji haya shuleni. Wewe mwanafunzi chukua 600 hapa, chukulie ile la 800 ile kubwa lile. Nampa buku akija akirudisha 200, 200 kula mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukula 200. Nimetumia buku. Mama supu, upo? Leta supu hapa na chapati mbili. Sema uji. Nilimwambia mpaka alishangaa. Mwisho wa mwezi huu alicheka. Je. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile 600 1000 kwa nunua maji na bomba la maji mazuri hayana chumvi pale shuleni. Sawa? Matamu. Yeah, mwana sina kikombe. Mwanangu mwenye kikombe kikubwa hapo wananywaga uji vikombe vyao. Weki hapa mwalimu. Bomba. Sinywe hapo hapo ili waone hapa naenda kunawa. Kwa sababu walimu wenzao wanakuanga mchungaji dada anakunywa maji ya kudownload. Unachukua unaenda unakaa kwenye kiti. Hapo mama mchungaji anakaa unafunga funga kama ulikuwa unanawa mikono chake. Kuna watu wameangalia hapo unapiga kikombe cha